Azidi kusoka pamoja na hii boma. Bwana asifiwe. Huu mkutano ni vyema tuufunge na neno la Mungu, na sababu mahali popote watu wanakutana katika mambo kama haya, neno la Mungu ni vizuri liongewe. Bwana asifiwe. Sababu neno la sisi tuko hai ndiye tuna safari ya kuenda hapa duniani. Bwana asifiwe. Sisi ambao tuko hai ndio tuko na kesho. Sisi ambao tuko hai ndio tunangojewa na mambo ya hapa na pale, ya kiboma, ya kimaisha, ya kibiashara, ya hapa na pale. Sisi ndio tunangojewa. Ni sababu sisi ndio tuko hai na tunafaa kushukuru Mungu sababu ya kuwa hai, na tukijua ya kwamba hii ndio njia ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojua hivyo mambo yote inakuwa mazuri na inakuwa mema. Mimi nataka nisome neno la Mungu hapa kwa uchache, na natakapolisoma tutabarikiwa, ndio tuelewe pia katika dunia hii tuko tunafaa kufanya nini, tunafaa kuelekea wapi, tunafaa tujue nini, ndiposa tuweze kuishi na njia mzuri. Bwana asifiwe. Kitabu ya Mark 4:35, Mark 4:35 ama Marko 4:35. Hii ni ya Kiingereza inasema hivi: At that day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side," leaving the crowd behind. They took him along, just as he was, in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" Inasema, he got up, he rebuked the wind and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you afraid? Do you still have no faith?" There they were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obeys him." Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madu inasema mambo ya jioni, evening ni jioni. Na ikiwa jioni, kuna kitu kimoja ningetaka tuelewe na kuna kitu kimoja ningetaka tufahamu jioni ya leo. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye amequalify kuzaliwa duniani na amequalify kuwa na baba duniani na mama, yani amequalify kuzaliwa, Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua na kuelewa ya kwamba huyo mtu, haleluya, huyo mtu jioni yake iko na imewekwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujue hapa na tuelewe ati kulifika jioni moja na Yesu akaambia wanafunzi wake, wanafunzi, na hapa tuende tukishikana vizuri ndio injili iwe njema kwetu. Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, wanafunzi wangu, na tupate merikabu yangu, mimi nataka tuende pande ingine ya ziwa. Ukisoma pale tano pale chapter 5 from verse 1 utaona Yesu alienda kuokoa mtu aliishi makaburini na taabu nyingi na mashida mingi, akaenda kumwokoa mwenye alikuwa na pepo 2,000. Mario sasa inasema kukawa jioni, Yesu mwenye akaambia wanafunzi wake, pandeni hii merikabu ndio tuelekee pande ile ingine ya ziwa. Na maana inasema wakati aliongea hiyo maneno, aliongea akiwaambia na muache umati, muache umati, wanafunzi wangu, acheni mengi, acheni mengi, mupande merikabu yangu tuelekee pande ingine ya ziwa. Maandiko ametuambia kuna merikabu zingine pia zilijitokeza. Bwana asifiwe. Kuna merikabu zilijitokeza zenyewe na zikaamua hii safari ambayo inaendwa na hii merikabu imesemekana iende, hata sisi tutaenda. Ikajitokeza na ikaamua kwenda safari pamoja na ya Yesu. Maana inasema other boats. Kwa hivyo zilitokea zikafuatana na merikabu ya Yesu. Na maana inasema ya kwamba na hapa mshikilize watu wa Mungu vizuri. Ati Yesu ndiye mwenyewe aliamuru wanafunzi wake wapande merikabu. Zingine zikaona hii safari ni kama rahisi sana, hii safari ni kama tutaweza hata sisi, zikatokea na ujua walikuwa wanapitia ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanapitia sababu walikuwa ina boats. Kwa hivyo walikuwa wanapitia juu ya maji. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo nataka muelewe haswa watu wa Mungu, na hapa kwetu Kenya tuko ya kwamba tukiwa duniani wakati mwingine safari zote zinapoanza zinaonekana zikiwa rahisi sana.
Safari zote zinapokuwa zikianza. Safari ni kama vile boma. Sinaona boma. Boma ikianza, hata nyinyi hapa ambao mko na boma mmeolewa. Wakati ulikuwa unaolewa, si ilikuwa sweet sana? Tuongeeni ukweli. Wakati mtu hata saa hii wale vijana wanaoana saa hii na wasichana, hata uwakataze namna gani? Unakuta mtu hata ukuwa mchungaji unamwambia kijana fulani, we unajaribu kumupayukia, ni sababu we wakati anaanza hiyo safari ya boma nadhani tu ni micheko tu na ni mchezo, na nadhani tu mambo yote ni kuhagiwa, mambo yote ni kupigwa kisi sijui nini. Nadhani ni hiyo tu itadumu hiyo. Kuna safari kama hiyo ya boma. Haleluya. Kuna safari nyingine ya kibiashara. Kuna safari nyingine ya masomo, kuna safari nyingine ya wokovu. Haleluya. Na ujue safari ya wokovu ni kali sana. Safari ya wokovu ni kali sana. Sababu safari hizi zingine zote ni za kiduniani. Safari ya wokovu ni ya kupelekwa mbinguni kwa Mungu mkaishi na yeye. Na hapo ndipo shetani anakeshaga unapookoka. Maana inasema wakaanza safari pamoja. Merikabu ya Yesu yenye amesema ipandwe na wanafunzi wake waingie ndani, zingine zikajitokeza. Na mimi naona kama merikabu ya Yesu ilikuwa mwanzoni ilikuwa ya kudharauliwa sana. Ndio waone hii merikabu kama inaenda, hii kama inaenda hii, hata zetu zitaenda. Walidhani kule ng'ambo ile ni biashara imeendwa kule, ila ya kahawa ama ya majani chai ama ya nini. Wakajitokeza wakaenda safari bila merikabu zao kuwa na Yesu ndani. Bwana asifiwe. Maana inasema kwamba safari ikaanzia vyema sana. Maana Yesu anatuambia katikati mwa safari ndio kukatokea mambo, dhoruba na mawimbi. Haleluya. Sababu naambiaga watu mambo ni jiani, wachana mwanzo wa mambo. Mimi naambiaga watu waneni sina shida, lakini umuhimu ni kudumisha ndoa. Anza kazi. Unajua unakutaka wale watu wana hekima ya kazi mchungaji. Mtu akona uwezo wa kushika elfu zake 100 kuanza kibiashara kikubwa. Yeah? Bila kujua ni kuanza ameanza. Haleluya. Lakini katikati mwa mambo, katikati mwa safari ya biashara, kuna mambo inakutananga na biashara. Ati katikati ya safari kukainuka mawimbi na maupepo. Bwana asifiwe. Na madhoruba ile. Na maandiko inasema ikakipiga chombo. Na hapa ujue chombo zote zilijitokeza, hakuna chombo ilifika pande ile ingine. Kulinuka shida, kukainuka maugumu, kukainuka maushito. Merikabu zote Yesu hakuwa ndani, zote zikaisha. Mpaka wanafunzi wake wenyewe wakaona hata wao wako hatari. Wakaona ni kweli zile zimemalizika, na pia hii mawimbi na maupepo na dhoruba hizi pia zimeanza kuingia katika ile merikabu ya Yesu. Wakaenda wakamuita yeye mwenyewe, Yesu, kwani haulizi tukiisha? Haleluya! Kwani haulizi tukiisha? Ni wanafunzi na wanaenda kumkuta Yesu mwenyewe, kwani haulizi tukiisha? Na huu mji wa Mwihoko na Kenya mzima nataka niwaambie hivi, na hapa munishike kama mchungaji. Mimi niko na mchungaji rafiki yangu hapa. Munishike hapa. Hii maisha mahali tumefika ndani ya ulimwengu bila Yesu ni gumu kutoboa. Ni gumu nini? Hapa munishike. Mahali ulimwengu umefika, mahali dunia imefika, haleluya, mahali maisha imefika, bila Yesu ni gumu kuweza. Hapa mnashika venye nasema. Wakati tuko katika maisha ya hii dunia, mambo itazidi kuinuka, tupende tusipende. Waje hivyo mnasema economy. Mimi nasema wakati misingi ya dunia itatingizika, mtu wa Mungu atakuwa wapi? Atakuwa pande ya Jehova. Saa hii tunaongea na nyinyi hivi, dunia, the whole world is today is shaking. Wewe usikii tunaambiwa hii economy tuseme ya Kenya saa hii. Ya Kenya tunaambiwa sio Kenya shida, ni mambo global, ni mambo ya kiulimwengu. Hiyo sasa inakuambia wewe teta tu. Unajua kuna watu sasa wanaamuka kuteta, sitachagua fulani, kwanza kuchaguana. Sitatokea tena. Hiyo sio mambo yako. Bora uwe hai. Hiyo siku ya uchaguzi kwenda kuchaguana, uanze kusema umeokoka ni maogo, sababu ni maandiko inasema uende uwatenganishe wanaume hao. Nadhani Methali 18:18 kama sikosei. Inasema wakati wa uchaguzi muende mtenganishe kina nani. Kwa hivyo kama umeokoka lazima utimize hiyo. Hiyo ni kitu itafanya wengi wakose uzima wa milele, kutochaguana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. I want to say this tukiwa wazazi na tukiwa watu wa Jehova. Ya kwamba bila Yesu, boma bila Yesu, Kazi bila Yesu, maisha bila Yesu ni ngumu sana iende mbali. Sababu warogi sasa wametokea. Unajua warogi saa hii mchungaji hawajifichi. Waganga saa hii hawajifichi. Saa hii maraya yani unaona mtu ako na maraya. Hajifichi. Yaani unamuona kwa barabara na katikati nusu kamefika hapo, hajifichi. Mchungaji hujaona hiyo mambo? Hujaona watu wanabaika kwa barabara? Baika. Eh? Kwani unaambiwa aje? Unaambiwa sasa wakufanya vibaya anafanya vibaya kabisa. Naye wakufanya vizuri ni amue kufanya vizuri kabisa. Otherwise misingi ya dunia saa hii isatikizika. Shetani haogopi na watu wake. Watu wa Mungu ndio wanakuwaga na uoga venye hujaiona. Watu wa Mungu. Maana nasema nikienda kumalizia, dhoruba na mawimbi ikatokea na ikapiga chombo. Dhoruba ni hii. Sijui nyinyi kwenu hapa tuko hapa tumekaa. Kwenu kuna kitu kinamsumbua saa hii kama kwenu kuna mtu mgonjwa nyumbani? Kuna mtu saa hii anatumia dawa? Kuna mtu kwenu ako na sukari, pressure, cancer, whatever. Hizo ni dhoruba. Na zitawabeba kuwabeba kama Yesu hataingilia kwa boma. Saa hii hata sio tu ugonjwa, unasikia mtu dhoruba imeingia kwa familia, makasiriko, kuinukiana kuinukiana, finally mzee ameuawa na watoto. Finally mama ameuawa na mzee. Finally. Sababu misingi ya dunia imetigizi. Mahali tumefika, tero ya neighbor bila Yesu huwezi. Tero hebu salimia neighbor mwenye umepakana naye, mwambie bila Yesu. Haya, simsalimie hivyo, mwambie bila Yesu, bila Yesu. Bila Yesu nimesema ni ngumu kuweza. Haleluya. Dhoruba ziko na hazichezi. Haleluya. Dhoruba ziko na hazichezi. Maana inasema zilipotokea, sikamaliza merikabu zingine zote zenye Yesu hakuwa ndani. Hata ya Yesu ilikutwa yenyewe. Lakini ya Yesu waliweza kumuita Yesu wao. Waliweza kumuita mwokozi wao. Na wakamuuliza mwalimu, kwani ulizi tukiisha? Kwani ulizi tukiangamia? Haleluya. The importance of having Jesus is this now. This is why tunaligaga na Yesu. Unajua watu wako na Yesu kuna mambo ikikuta ulimwengu haikuti wao. Sasa hata ukisema hakuna pesa, kuna watu wako na mapesa unashangaa. Usiniambie wameiba, wakuiba atasota tu. Lakini kuna pesa liko zinapenagwa na Mungu. Na saa hii tunaongea hivi, niliambia Wakristiano wako kanisani Sunday. Saa hii tunaongea hivi, wakati misingi ya dunia imetikisika, wakati huo mtu wa Mungu anafaa kuvaa suti mpya. Mama ndio anafaa kuvaa kiguo kizuri akienda church. Shida ya watu wengine ni kuokoka, lakini wokovu wao ni funny. Mimi najua mchungaji naendaka church, wakati mwingine miguu ninateremuka hivyo, wakati mwingine nakuja hivi. Mimi kuna watu wengine ninaonaga wakienda church babu ninashindwa. Wameenda biashara ama church. Imagine mama amekaa hapo, umekaa, unajua madhabahu ya pastor anakaaga hapa. Kwa hivyo anafesi washirika. Sasa mimi kuna watu wengine naonaga wakienda church, hasa wa mama, unashindwa hiyo nguo amevaa skirt sababu iko juu ya magoti katikati huku imepanda kabisa. Na ameenda kukaa chini. Hiyo ni kanisa ama ni biashara fulani? Unajua mama mwenye atafanya ukahaba hata kama sio leo ni masiku itakuja, anajulikanaga na mavazi. Ukiona mama amevaa nguo iko hapa hivi na ni skirt, yani akikaa chini anaonyesha huku, huo ni mama ambaye dalili ya mvua ni nini? Tena ni bajua hivyo. Ukaidhirisha haya, unadhani kufanya ukahaba lazima ufanye na watu? Utafanya na mafikira ya watu. Kuna wazee watazidi wakikuona nje huku, wewe ni mrembo, wewe ni mnono, wewe ni mwema, wakupige mapicha na macho. Unajua picha, macho iko na uwezo wa kupiga picha. Unakuta uko na watu kwa boma zao usiku. Na ni wewe uliwaombea sana. Mama mchungaji, hakuna kanisa siku hizi wachungaji sijui ama ni sadaka wanaangalia. Sijui ni nini, kuongea ukweli kuna mashida. Mimi kwangu ninaongea ukweli. Mpaka pastor mwingine akaniuliza hiyo kanisa yako pastor kwani inakuwaga na yangu imejaa YouTube ukute ni full church. Na hapo ukija na pressure sukari with 2 weeks huna. Why? We require God for things to happen. Bwana asifiwe. Kuna watu wakati ninahubiri wanaulizaga, hiyo kanisa inasomaga akina nani? Inasomaga watu na ni wengi.
Because kuna watu wa Jehova ambao wanahitaji wanagojea kuambiwa ukweli, maisha yao ibadilike. Haleluya! Dhoruba ikaingia na mawimbi. Walipoamuka, walipoenda kumuita Yesu akiwa amemalia caution ile kamuto. Haleluya! Na mchungaji, kuna watu wanasemanga Mungu hararagi. Ni ukweli hararagi? Watu wa Jehova, Mungu analala.
Hata wakati huo alikuwa amelala.
Bwana asifiwe.
Amen.
Analalaga Mungu.
Hata wakati huo alikuwa amelala.
Hata wakati Israeli walikuwa wanatolewa Misri, usiku huo hakula. Kwa hivyo tuelewe na tujue Mungu wetu ni Mungu hulala. Na unapokosa kuitana na kuomba ni shida kubwa. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa mama, wewe ukiwa mzee, ukiwa yote ule, unafaa ujue ya kwamba maombi ndio ya muhimu. Unapoamka asubuhi, kabla uende mambo yako, omba sana. Ombea boma, ombea mzee, ombea watoto, ombea hiyo bibi kama mzee, ombea familia yenu kwenye imetoka Gishagi. Omba, sababu hawakusaidiwa na kitu kingine hata kama walikuwa na Yesu, ilibidi wamuite aamuke, mambo ibadilike. Haleluya. Mchungaji wa leo kuna kanisa imenyamasiwa Mombasa, imenyamasiwa. Saa hii ndio watu wako na hofu, sababu tuliona watu wakifukuliwa kwa makaburi watu mia kadhaa. Ni mia ngapi? Mia mingi in the name of gospel. Wale wa mchungaji, Mungu ameamua wachungaji walio na kweli na roho ni ngumu kunyamaza. Na mimi nimekuambia hivi, kama wewe ni mwenye dhambi, kama wewe unavaka venye unataka na unaenda church yenu, church yenu itakufikisha mwisho kaburini. Unajua kuna watu wanatoa pesa nyingi kanisani fulani, kwa hivyo kupitia pesa pastor anawalita. Na anaamua kuwalita, anaamua kabisa huyu hagusagwi sababu ya ile chodo analetaga. My friend, kuna wakati utafika tukutane jioni kama hii sababu yako ama huyo mwingine, na itabidi utaenda namna gani. Na pastor nimekuambia respect ya mwisho ni kijiko na mchanga. Enda salama kwenye ulichagua kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunapoenda makanisani tuende makanisa tukijua ya kwamba hakuna biashara zingine kanisani. Kama kanisa haiongei ukweli kabisa, haikuumi na iongee ukweli ukuume, hiyo church itakuelekeza ina danger zone. Unavaa venye unataka, yenu huulizagwi. Uko na mzee wa wenyewe huulizagwi. Hey, duka yako umeweka duka yako unauzaga sigara huulizagwi. Wewe uko na ploti umekodesha ba, kanisa yenu huulizagwi. Rĩu mamu rĩ, mũndũ ũcio yako mwĩra tene, si ni vizuri kumwambia mapema anaenda kwa shetani na hiyo kanisa zao. Mawimbi ikatokea, watu wa Mungu walisaidiwa na nini? Walisaidiwa na kuwa na Yesu da. To have Jesus is not a joke. Ku have Jesus, mchungaji, kunafanyaga tuchukiwe na watu. Kunafanyaga tuonekane kama mizi inaenda wazimu. Nawe giza hii tunaongea hivi, mambo inateleka mabaya nchi yetu hapa na pale, tunazidi tukisema ni Mungu amefanya. Wewe unashindwa kuwa ni Mungu ni mbaya namna gani? Shetani ndio kuiba, kuharibu na kuua. Lazima tukubali Yesu maisha. Ah, tena waniba jua hivyo. Msalimie yule neighbor, mwambie jua hivyo.
Jua hivyo.
Hebu msalimie bila uoga, mwambie ni uko menya uguo.
Yuko mnawauma.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipoitwa na watakatifu wake, maandiko inasema aliamuka akakemea shida. Haleluya.
Amen.
Na nimekuwa nikiambia pastors, the work of pastors is to rebuke demons. Guy, the work of pastors is to perform miracles. The work of pastors is to lay hand on the sick people and they get healed. Mama ogorovia, kama unaenda church, hamuongeagi na lugha ya mbinguni, hakuna miujiza inafanyagwa kule, hakuna kuwekewa mikono watu wapone, hakuna nini nini ndirarigwo riu niki ureka, riu niki ureka we riu. Gift are there to work for us. Na Mungu hakuna.